Soma. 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 Chapia Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi. Mungu abariki sana. Yes, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema. Mnaweza mkakaa, bibi zetu, babu zetu, mnaweza kupumzika. Tumeimba na sisi kikwetu na baraka ziko mahali hapa. Yaani siku ya mwisho Bwana, kuna watu walishatuletea ombi kwamba mkutano uwe mwezi mzima. Siku ya leo inakutosha sana. Soma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Fumba macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ya kuhitimisha mkutano huu. Asante kwa ujumbe. Nilisema kila mtu aliyezaliwa mwenye akili timamu kuna vitu vya kujiuliza kwenye maisha yake, lazima awe na maswali, na ndio maana mtoto mdogo anapokuwa akifika miaka fulani, wazazi wanafika mahali wanasema, mtoto huyu hapana, anaudhi bwana, anakera. Iko miaka ambayo mtoto anapoanza kupata akili ana maswali magumu sana sana. Hata mimi na mtoto huwa ananiuliza maswali magumu. Anaweza akawaangalia mmekaa mama na baba, anauliza swali, hivi we mama kwenu ni wapi? Sasa wamama wengi au watu wamezoea kuwajibu shortcut wale watoto, kumbe wakati ule akili zimeanza kuwa na akili. Anauliza, hivi mama kwenu ni wapi? Unaambia kwani ni wapi? Si hapa hapa, wewe unaona tunaishi hapa. Anaangalia, anauliza, hivi na wewe baba kwenu ni wapi? Baba anamwambia kwangu ni kule kwa yule bibi yako na babu yako yuko hivi na hivi na aha. Kana kuacha kana kwambia mimi naye nilitoka wapi? Ndio maswali watoto wanauliza. Ujue hapo mtoto anaanza kuwa na akili. Wazazi wengi wamekuwa wakiogopa swali hilo kulijibu linakuwa kazi. Anamwambia mwanangu, nilienda soko la Makere nikakununua makere. Makere ndiko wanauza watoto wadogo, kwa nilikununua kule. Kwa anasema aha. Kwa hiyo akikaa muda fulani na miaka anasema kwa mama fulani wao wamenunua katoto, na we mama kanunue katoto, na mimi nataka katoto. Unasema kumbe lile nililomwambia bado analo, ameshika. Kwa anakuwa na maswali kwa sababu akili yake inaanza kuchaji.
Kwa hata mwanadamu lazima awe na maswali. Ukizaliwa kuna maswali ya kujiuliza. Naomba unirekebishie maiki yangu iweze kukaa vizuri, kama ni betri unisaidie, kwa sababu sauti yangu inaanza kuharibika. Sikiliza, kuna maswali ya kujiuliza. Lazima ujiulize kwamba hapa nipo leo, leo nimepandwa, nimezaliwa hapa duniani, nipo hivi, kesho kuna nini? Na ndio maana wasomi wengi na wanasiasa na wanasayansi walijaribu kutafuta hivi kesho yake kuna nini, kuna nini baadaye. Wanajaribu na inawashinda, lakini Biblia ndiyo inayotoa suluhisho ya kesho yako ya maisha. Mstari niliyokusomea kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 13 ninazungumzia juu ya habari ya mnyama anayetoka katika nchi, anayetoka katika bahari. Biblia inanieleza kwamba kama Biblia inavyoeleza kwamba tunaishi kwenye nyakati za mwisho, tunaishi kwenye nyakati ambazo kibibilia ni kwamba kama ni dalili zote za kuonyesha kwamba mwisho wa dunia zimeshatimia. Biblia inaeleza tutasikia tetesi za vita. Maana ya tetesi za vita, si lazima vita iwepo katika nchi yako. Utasikia vyombo vya habari vikisema Darfur kuna vita, au Rwanda kuna vita, Burundi kuna vita. Iko dalili nyingi zimetajwa. Ukizisoma dalili zote ambazo Yesu aliwaambia, utakuta kwamba dalili zote zilishatimia na wanadamu wote wanaelewa. Sasa sikiliza, kilichobakia ni dalili moja tu, na ndiyo maana unaona wivu wetu wa kuhubiri habari njema, wa kuzungumza mpaka koo zikakauka, ni kwamba ni huruma ya Yesu Kristo ya kuona kwamba wakati wa yeye kulitwaa kanisa, kunyakua watakatifu, kunyakua wale waliomwamini, kuja kuwachukua, ni kwamba umekaribia mno kuliko tunavyofikiri. Na ndiyo maana Biblia inaeleza kwamba wakati ule unapokaribia sana, ni kwamba maendeleo yatakuwepo, ni kwamba watu watakula maisha, watu watazoelea dini zao, watu wataona ni kama amani imezidi. Lakini Biblia inaniambia wakati huo mwisho utakuwa unakaribia. Kwa bado sekunde, bado dakika chache. Ni kwa sababu tu ulimwengu wa roho calculation yake ya mahesabu ni ngumu kuipiga, lakini ni uwazi kwamba Yesu Kristo amekaribia kuliko tunavyofikiri. Ni Biblia inaniambia kama Yesu atakapokuja akatanda kwenye mawingu na malaika, Biblia inasema watakatifu wale waliookoka, hata wale tuliowabatiza leo, walikubali kumwamini Bwana Yesu, wakaacha ukahaba wao, wakaacha uzinzi, wakaacha ulevi, wakaacha mambo maovu, wakaacha uchawi, wakasema tunamhitaji Yesu. Wakaogopa, wakasema sisi hatuogopi rafiki zetu wanaotuangalia kwenye mkutano huu, siogopi mume wangu, siogopi mke wangu, namhitaji Yesu. Ukaokoka. Biblia inasema kufumba na kufumbua, watu hawa watatwaliwa na kumuraki Bwana hewani. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaishi kwenye amani ambayo tumeisababisha sisi watakatifu kabisa. Watu wanaishi kwenye furaha ambayo tumeisababisha sisi watakatifu. Na ndio maana mimi nasema yule mwasi, yule antikristo amezuiliwa kwa sababu yupo azuiaye. Azuiaye ni wale watakatifu. Ulimwengu, dunia hii tuliyomo ni bahari. Bahari ni bahari kubwa sana, wanaishi wanadamu kwenye bahari. Biblia inaniambia huyo mnyama atazuka kwenye bahari hii, na akizuka kwenye bahari, Biblia inasema atakuwa na pembe 10, lakini pia ana vilemba 10. Biblia inapozungumzia juu ya pembe 10, inazungumzia juu ya mataifa 10. Yako mataifa 10 ambayo ningekueleza kama ningekuwa na muda, ningekueleza moja baada ya taifa lingine. Lakini pia anapozungumzia juu ya vilemba 10, anazungumzia juu ya wafalme, marais ambao watakuwa chini ya hayo mataifa, chini ya hizo pembe 10, ambao watatawala pamoja naye. Huyu mnyama Biblia inamuita mnyama kwa nini? Ni kwa sababu tabia yake ni ya kinyama. Leo tunapozungumza habari za Yesu, tunasema Yesu ni mwenye upendo. Yesu ndio maana alishuka akatoka kule akashuka mpaka duniani kwa ajili ya upendo, akafa kama mtu wa kawaida, anapigwa na watu ambao wangewamaliza kwa sekunde, lakini kwa sababu ya upendo au kupenda wewe. Sikiliza, mnyama huyo hana huruma. Ndio maana Biblia inamuita mnyama kwa sababu tabia zake ni za kinyama kinyama. Biblia inaniambia wakati unyakuo umetokea, watakatifu wa Mungu wametoweka, huyu mnyama ndiye atashuka au atatokea. Atakapotokea atakuwa mtawala wa kawaida tu.
Tawala wa kawaida tu. Wakati huo dunia imeshajiandaa, ina dini moja, ina umoja, wakati mwingine ina sarafu moja, yani hakuna usumbufu. Yule mnyama atakuwa anatawala dunia yote yote, ataitawala. Sasa mnyama huyu atakapofika, kitu cha kwanza kabisa ambacho atakifanya ni kutia moyo watu, kwa sababu wakati huo watu watakuwa wanaweweseka sana, wanasema kuna injili tuisikia Makere, tulisikia habari za watu kunyakuliwa kwenda mbinguni. Sasa mbona mjomba wangu simuoni? Na alikuwa mrokole, na alikuwa na mcha Bwana, na alikuwa ameokoka, simuoni. Mjomba amepotea, dada fulani amepotea, fulani tena hayupo, fulani tena hayupo. Watu watakuwa wanaambizana, wanasema inawezekana ni ile habari tuliyoisikia wakati ule Makere, tumekinga masikio yetu kama hatuna akili, lakini kumbe ilikuwa ni habari njema na ya kweli. Sasa watu wakati wanaambiana wamejawa na hofu, huyu mnyama atawadanganya, atawaambia sikilizeni, wala msiogope, hakuna jambo baya linaloendelea, kwa sababu hawa watu wamepotea tu kawaida, lakini sikilizeni, nitaendelea kuwasaidia, nitawasapoti wale bodaboda, nitawapa mitaji, wale watu wa kina mama nitawapa mtaji, kwa nitaendelea kuwasapoti. Atawatia moyo wakati wa mwanzoni. Biblia inasema miaka ile mitatu ya mwanzo na nusu ndio atawatia moyo wanadamu. Wanadamu wataanza kujengwa, wanasema ni kweli, huyu naye ni Mungu, huyu naye ni mtu mwema, ni rais mzuri wa dunia. Baada ya muda kidogo atawageuka. Ndipo utakapojua uthamani wa kuwa na Yesu. Wakati huo Biblia inasema huyu mnyama kwa sababu anatawala dunia na anamiliki kila kitu, anamiliki fedha, ni yeye anamiliki. Biblia inasema atatangaza kwamba hautakuwa na uwezo wa kumiliki chochote. Magari ulionayo hutayamiliki tena, majumba ulionayo hutayamiliki tena, kila kitu ulicho nacho kwenye maisha yako hutakimiliki, kila mali hutamiliki. Na Biblia inasema hutaweza kwenda sokoni wala kununua kitu, hutaenda hospitali kutibiwa, haitawezekana, haitawezekana, hutaweza kufanya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, wakati huo hutafanya chochote. Biblia inasema ili uweze kufanya chochote itabidi usajiliwe kwamba wewe ni mali yake, wewe ni mali ya huyu mpinga Kristo, wewe ni mali ya huyu rais wa dunia, wewe ni mali yake. Utakaposajiliwa ndipo utapata namba 666. Biblia inasema namba hii ni namba ya kibinadamu, maana yake itaitwa hivyo hivyo, wala hamna jina lingine. Hiyo namba ndiyo itakusaidia. Na wakati huo Biblia inasema ukisoma hapo chini kidogo kwenye hiyo mistari utaona atazuka mtu anaitwa nabii wa uongo. Huyu nabii wa uongo ndiye atakuwa na shughuli kubwa ya kuhubiri habari za huyu mnyama. Hatahubiri habari za Yesu, atahubiri habari za mnyama. Atakuwa anatengeneza mikutano ya namna hii, anaongea na watu, anawaambia jamani, ni vizuri uwe na namba. Kwani namba ina madhara gani? Wewe si una namba ya simu, si una namba ya M-Pesa, si una namba ya Tigo Pesa, si una namba ya siri ya benki? Kwani kuna shida gani? Ni namba tu, just a number, hamna tatizo wala madhara yoyote. Atakuwa anafanya makongamano, anahubiri mikutano mikubwa namna hii. Na Biblia inasema wakati Yesu anahubiri akamuona huyo mnyama, alipowaona Waisraeli akawahurumia, akawatangazia akawaambia hivi, mtakaposikia wamesema yuko huko msiende, mtakaposikia ameenda kule msiende, kwa sababu atakuwa na shughuli hiyo ya kuhubiri habari za mnyama, kwamba watu wamwabudu huyo, yeye ndiye Mungu. Watu waikubali hiyo namba, na watu wengi sana watakubali hiyo namba. Yesu kata haraka, anakata vidole vyote. Shwi! Niacha jamani. Unalia haya, anaambia na bado tutarudi. Tutarudi. Na hapo umekatwa vidole, huwezi kutibiwa. Huwezi kusema niende duka la madawa. Ukifika duka la madawa, namba. Sina namba, toka. Huwezi kuhudumiwa mahali. Huwezi. Watu wengine kwa sababu ya maumivu makali na mateso yalivyo makali watasema sasa jamani, kweli naumia vidole vyangu sasa, nikibali hiyo namba, nikikubali mtaniletea vidole vya kazi ndogo, we kubali tu. Wakipiga namba pa na vidole vinarudi. Ila ujue umesubiri jehanamu ya moto, umesubiri kuungua pamoja na shetani ya nguvu kwamba hataki aungue motoni peke yake, hataki.
Anataka kuungua na watu. Sikiliza, wakati huo watu watateseka sana. Biblia inaniambia kutakuwa na kilio, na mwishoni wa miaka 3.5 ile ya pili, yani miaka 7 mwishoni, kutakuwa na dhiki kuu ambayo Mungu mwenyewe ataiachia kupitia malaika. Anataka kuadhibu dunia. Ile dhiki kuu inaitwa pigo lifurikalo, inaitwa saa ya kujaribiwa, inaitwa wakati wa taabu, inaitwa dhiki kuu, ina majina mbalimbali, kwa sababu wakati huo ndio wakati ambao Mungu anataka watu wakumbuke Injili iliyohubiriwa na watakatifu wa Mungu walioacha kazi zao, wakaacha wake zao, wakaacha familia zao, wakaja kutangaza habari njema kama hizi, wakisema umwamini Bwana Yesu. Sikiliza, wakati huo mapigo yataachiliwa duniani. Biblia inaniambia Mungu ataanza kushughulika na maji. Anajua kwamba watu hawawezi kuishi bila maji, atabadilisha maji yote kuwa damu. Wakati huo wamama watamka asubuhi na ndoo, wanaenda mtoni. Akifika mtoni, akikinga kwenye bomba, damu. Akikimbia kwenye mto, damu. Hata hiyo maeneo tulikobatiza nakuta damu. Biblia inasema na damu hiyo itakuwa inanuka kama damu ya mfu, maanake ni damu ya mtu yani ambaye alikufa siku nyingi. Watu watalia, tutakunywa nini sasa? Biblia inasema ndipo malaika mmoja atasema wanastahili kuinywa hiyo damu, maana walichinja manabii waliowaletea habari njema, waliowaletea wokovu, waliwaua wenyewe kwa mikono. Kwa hiyo wanastahili kuinywa. E Mola, wewe umehukumu vema. Wanadamu watalia, watatukana matusi, wanasema wewe kama ni Mungu, mbona tulisikia una huruma? Wakati huo sio wa huruma, ni wakati ambao Mungu anaiadhibu dunia. Bwana atuhurumie.
Amen.
Kidogo litateremka. Unajua jua linaunguza kutokana na jinsi linavyokaribia ardhi. Likikaribia ardhi, moto unatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo nasema maunguzo makubwa yatatokea kwa wanadamu. Wanadamu watakimbilia ndani ya nyumba, wanaishi wako wanapikwa kwenye chungu, wanalia, wanalia, natafuta wa kuniua. Wakati huo ukijinyonga, kamba haiui. Ukinywa sumu, sumu haitafanya kazi. Sio huo sio wakati wa kufa. Kuna mambo Mungu ameyasimamisha ili awaonyeshe dunia kwamba alikuwako Mungu na yuko Mungu na atakuwako. Sema amen. Tetemeko halijawahi kuwako. Wakati huo hofu itakuwa kubwa, toba haisikiki, ukilia huoni msaada, kwa sababu wakati huo humwamini mtu yeyote. Maana kama ni watakatifu wengi wameshaondoka, humwamini mtu. Unamwangalia mtu unasema, jamaa tuliabudu naye, kumbe na yeye alikuwa ananidanganya. Wakati huo ni wakati wa taabu, unaitwa wakati wa dhiki kuu, na hii dhiki haimtafuti mnyama, ni wewe mwanadamu. Na ndiyo maana jioni ya leo ni jioni nzuri ya kufanya maamuzi. Wakati mwingine tunasikitika, mtu anaogopa kuokoka eti kwa sababu ya dini, dini, dini. Mjomba, baba, sikiliza, wakati huo utakuwa naye na hata kusaidia, hata kusaidia. Na inawezekana yeye mwenyewe ndo atakushawishi, ataambia mwanangu, tukubaliane tu, tutakufa na njaa. Sasa sokoni hatuwezi kwenda, unaishije? Sokoni huendi, hununui, hauuzi, hautibiwi. Hayo maisha unayawezaje? Na ndiyo maana mimi wokovu wa sasa naupenda. Biblia inasema heri na watakatifu ni hawa walio katika ufufuo wa kwanza, maana hawa wamesubiri parapanda ikilia. Biblia inaniambia tutabadilishwa miili yetu, tutafanana naye na kumulaki mawinguni. Sema ee. Jioni ya leo usingeogopa huyo malaya wako, usingeogopa, ungesema mimi naachana na wewe, ninamhitaji huyu Yesu atakayenipa maisha ya milele, atakayeniepusha na dhiki kuu. Hii dhiki itawakuta watu ambao wamezubaa katika kumwamini Yesu wakati huu, ndiyo itawakuta, hili balaa litawakuta. Lakini wale waliomkubali Yesu kama jioni ya leo wakasema, namhitaji Yesu aingie ndani ya maisha yangu. Sikiliza, dhiki hii hawataiona.
Wamesimuliwa leo, inatosha kwenye maisha yao, maana watakuweko wakati shughuli inaendelea ya mateso duniani. Mimi naniambia tutakuwa na mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza kabisa, tutakuwa tunapimwa kule mbinguni kulingana na utumishi wetu. Je, tulipohubiri tulitafuta fedha au tulihubiri watu waokoke? Je, tulipotumika tulitumika toka moyoni? Je, tulitoa sadaka sawasawa? Sababu tunapimwa ile miaka 3 ya kwanza, lakini ile mitatu mingine tutakuwa kwenye sherehe ya mwana kondoo ambayo Yesu aliwatangazia wanafunzi kwamba sitakunywa tena mpaka kule kwa Baba. Fumba macho yako ili utafakari, ujiulize ndani, je, leo akija Bwana Yesu ninabaki au naondoka? Elohim tukuta mahali hapa. Oh, yes. Shike rafiki yako mkono, shike rafiki yako mkono. Oh, tunacheka wakati huu, tuna furaha wakati huu, lakini uko wakati ambao hutajilazimisha kucheka wala furaha utakuwa nayo. Ni wale wenye Yesu tu watakuwa wako na Bwana mawinguni. Shika mkono wa rafiki yako, shike mkono rafiki yako, kila mmoja mshike rafiki yako. Jesus, Jesus, Jesus. Asante praise, asante praise. Mshike rafiki yako, kamata mkono rafiki yako, shike rafiki yako. Leo ni mwisho wa mkutano, ni mwisho wa mkutano. Natamani kuombea watu. Ninajua shapata taarifa kama wachawi tumeharibia vitu vyao. Hata tutakapoondoka tutakuombea, hutarogwa, hutarogeka, hakuna mchawi atakayekusumbua kwenye nyumba yako. Tutaomba neema ya pekee sana kwenye maisha yako. Na wewe uliyemshika rafiki yako, ninaomba wote msogee hapa, msogee hapa kwenye mkutano wote. Umeokoka, hujaokoka, labda yule tu aliyejiandaa kwenda motoni ndio ubaki kule nyuma, lakini kama unasema kweli namhitaji Yesu, shika rafiki yako. Wewe uliyesubiri jehanamu kwa sababu unapenda dini yako, unapenda dini yako, sogea, tupishe, rudi kule nyuma. Na unaweza ukashangaa unagongwa na gari hapo, tunakusahau kabisa, kwa sababu mahali hapa tunamtangaza Mungu, hatutangazi dini yoyote, tunamtangaza Jehova. Umeokoka, hujaokoka, sogea hapa. Umemshika rafiki yako na mkono, sogea hapa, sogea kwenye viwanja hivi, sogea kwenye viwanja hivi. Yesu, Yesu nisaidie. Haleluya. Tembea kwenye viwanja hivi. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako. Nasikia huzuni kubwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu kuna watu wako mahali hapa na Yesu akitokea sasa hivi hawaioni mbingu, hawajampa Yesu maisha, hawajaokoka. Na unajua ndani ya moyo wako, wakati umefumba macho, unashuhudia kwa kweli, mimi Yesu akija siwezi kuiona mbingu, sijaokoka, kuna mambo sijayatengeneza. Unashuhudiwa na moyo wako unaongea. Na huu ndio uzuri Mungu alichokifanya, kwamba moyo unakuambia kabisa, unakueleza kwamba wewe unabaki, wewe unabaki. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako. Wakati umenyosha mkono wako, shatakapa, nyosha mkono wako, sema jioni ya leo. Nasema jioni ya leo, kama unataka kumwamini Bwana Yesu, ungana na hao walionyosha mkono, na wao nione mkono wako. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante. Wewe una aibu tu. Ipo wakati wewe una aibu. Wakati unapokufa unaondoka mwenyewe. Hata unayemuita sweetheart, my honey, nini, analia tu, kesho na mwingine. Na ndio maana ni muhimu sana maamuzi yako. Wale walionyosha mikono, Mungu awabariki.
Sogeeni mahali hapa tuweke mikono. Mungu awasaidie kwenye maisha yako. Njoo tu, njoo baba. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Yeah.
Mungu akubariki. Wale wenye mikono, sogea hapa. Sogea hapa. Njoo tu. Njoo. Njoo. Jambo jema sana la kumwamini Bwana Yesu. Jambo jema kwenye maisha yako. Tamka maneno haya wakati umefumba macho yako, na wale waombaji ni waone hapa mbele. Tamka, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia sauti yako ukisema na maisha yangu, ukisema na moyo wangu, nami Bwana Yesu nimeitii sauti yako, ndiyo maana niko mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Damu yako e Yesu initakase, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninakukaribisha. Shanda rabakata, hiyo roho ya chie, toka, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, toka, achia, toka, achia kwa Yesu, achia, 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 achia. Beba huyu, beba.
Katika jina la Yesu.
Saidia wale waombaji wako.
Achia mama huyu, achia mama huyu, achia mama huyu.
Toka, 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 achia, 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 achia,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia mara moja. Moto. Damu ya Yesu Kristo. Moto. Mama awe mzima. Moto. Kwa damu ya Yesu Kristo. Acha, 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 mwachie. Moto. Achie huyu mama. Moto. Achie. Achia, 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 moto, moto. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Achia tumbo, tumbo, achia, tumbo, achia. Amekaa kwenye tumbo, amekaa kwenye tumbo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Achia nafsi.
Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia mara moja. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Sema, sema.
Toka achia kwenye. Toka achia kwenye.
Katika achia mara moja. Kwa jina la Yesu Kristo, achia mama huyu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia, achia, katika jina la Yesu Kristo. Achia. Kwa jina la Yesu.
Come out.
Hallelujah.
Yuko hapo. Simameni pale mlangoni, mnaongea machache.
Yes.
Wakati huo tunaita kama una tatizo, nawe kama utakuwepo utarudi hapa.
Elia.
Kuna moto, kuna moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Zima, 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 zima. Tembea, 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 tembea. Kwa jina la Yesu. Tembea mzima. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Piga kelele katika damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Achia nguvu yako. Mamlaka Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu inayo mema. Katika jina la Yesu Kristo, fanyika msaada katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wako wapokee muujiza katika jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu itakasayo, damu itakasayo katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, Mungu wetu wa uzima, katika jina la Yesu aliye hai. Mwachie mtoto huyu, mwachie mara moja, achia mara moja kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, achia, achia katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Achia. Damu ya Yesu,
Shatakapasa.
katika jina la Yesu,
Shatakapasataka.
katika jina la Yesu.
Eriamakapasha. Rabashanda rabakasaka.
Achia, achia
Eriamakapashanda rabakata.
toka, achia wewe katika jina la Yesu.
Shatakariba brakaseto.
Achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia, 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 toka, achia, achia, toka, achia mara moja, katika jina la Yesu, achia mara moja, toka, katika jina la Yesu, toka. Haleluya, haleluya.
Wewe ni mfalme.
Yesu, Mungu mkumbuke mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa uzima.
Toka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Yesu. Yesu Bwana Mwokozi.
Yes, yes, yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Pokea neema na uzima. Pokea uzima. Piga makofi kwa Bwana na vigelegele.
Yesu abariki.
Ukifika nyumbani utakutana watu watakuuliza, ya ngwara yawe ga igenda nte?
Haleluya. Haleluya.
Mwambie hiyo si ngwara yanje, Yesu yaifanyeho. Haleluya! Tembea katika uzima katika jina la Yesu.
Haleluya.
Yako matendo makubwa Mungu ametenda juu ya maisha yako. Ongeza makofi mkutano.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wote waliobatizwa leo na wale ambao mmemrudia Bwana pamoja na hawa waliotubu leo jioni. Kesho saa 2 asubuhi wote tutakutana hapa kanisani kwa ajili ya semina na maelekezo. Kwa hiyo karibuni sana asubuhi saa 2 mpaka saa 3 kwa ajili ya semina na maelekezo, na Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Mungu na sisi Makere ameanza kutuona, tunapenda mkutano. Kwa maana hiyo tunayo mahusiano na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kukawia, basi nafikiri niweze kualika mmoja wapo tu azungumze. Mmoja wapo azungumze.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya Jumatano tulianza mkutano huu pamoja. Sasa jioni hii wenzetu walikwisha kutangulia kwa sababu sehemu kubwa yao ni wanafunzi na kesho kuna madarasa yanaendelea, tuliona wao ni vema watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi kwa sababu tuna majukumu mengine pia tunalazimika tu kuondoka sasa hivi. Tunawatakia amani ya Kristo Yesu iwe nanyi. Tangazo moja tu, kuna watu walikuwa wanadhani wangeweza kujaribu yale mambo waliodhani wangeweza kujaribu ili tusifanikiwe kufanya mkutano, lakini ninyi ni mashahidi kwamba wameshindwa. Na kama alivyosema mhubiri, tumepata taarifa watu wanalalamika kwamba tumeharibu vitu vyao na tutaviharibu sana. Bwana asifiwe. Vingekuwa ni vitu vya maana vingeonekana hadharani, na kwa sababu havionekani hadharani, tutapambana navyo mbele kwa mbele.
Na tunaamini baada ya hapo mnaweza kwa wale wenye navyo wanaweza kuamua kujipanga. Mkimaliza kujipanga, tunatia timu upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka Makere kieleweke.
Amen.
Jamani, tuwapigie makofi wahudumu wetu wote kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Sisi tuwashukuru timu la waimbaji wetu.